My name is Swithins Okome. I was born in Kakamega. I stay in Mombasa. I'm pursuing hospitality, but I've also done community development and counseling.
Kwa majina naitwa Awadh Salim Awadh. Kwa jina maarufu najulikana kama Shirko ama mnaweza kuniita Shirko Media. Mi ni mtayarishaji mziki na pia ni mwanamziki. Na studio yangu inaitwa Shirko Media ambao kazi zetu zote tunazifanya hapo. Mi ni mzaliwa wa Mombasa, Kenya. Nimekulia na nimesoma pia Mombasa, Kenya. Kabla kuanza kufanya mambo yangu ya mziki, ya sanaa yangu mimi nilianzia Mombasa.
Musically, I've been in music since 2009, and all thanks to my parents, my teachers, my music teachers, Shirko Media.
Nashukuru sana kwenye safari yangu ya sanaa nimeweza kukutana na wasanii tofauti tofauti na kufanya kazi na wasanii wengi sana. Wale maarufu ikiwemo Diamond Platnumz, niliwahi kufanya kazi na yeye, nyimbo ile inaitwa Kidogo featuring P Square, tulishirikiana na maproducer wengine wa South Africa na Tanzania. Nifanya kazi na ya Moto Band, nikijumlisha wasanii wote wale Aslay, Mbosso, Beka Flavour, Enoch Bella. Na mimi ndio mwanzilishi, mimi ndio founder wa kile kikundi na mimi ndio nilitengeneza ile.
Nimefanya music festivals, drama festivals, mpaka nilipomaliza high school. So hizo zote tulienda mpaka national, zingine East Africa, for example 2019. So yeah, and nikakuwa kwa various bands. I still sing as a performing artist pia. Na nikakuwa na fursa ya kukua kwa one of the camps ya Permanent Residential Music Commission,
Nimefanya music theme ya Kovu ambayo ipo ndani ya Jiffy Pictures. Ukisikia vile inavyoanza ya ule mziki ndio niliuandaa mimi, na pia nilifanya ile ya Sanura theme song pamoja na zile scores zake na nini, na nimepata pia bahati kubwa sana ya kuweza kufanya nyimbo inayoongoza filamu au tamthilia ya Zari. Yani hiyo ni kitu ambacho mimi ni naji feel proud nacho sana kwa sababu ni kitu ambacho kimeni challenge. Tukizungumzia tumefanya kazi, yani tumefanya nyingi sana zaidi ya 20, panga pangua panga pangua mpaka tukaja kupata final hiyo. Kwa hiyo si kazi rahisi sana, ni kazi ngumu sana. Na hiyo pia ipo chini ya Jiffy Pictures.
and where tulifanya song moja na wenzangu, Sanaa Yetu. After that nikaparticipate kwa Fursa Youth Challenge through National Youth Council, nikakuwa top 3 nationwide, na we did a song together with the other winners wa competition, National Youth Song, bado haijatoka, but we're still waiting. And so after that tukapata Zari ya kufanya Zari na Jiffy Pictures na Shirko Media. So hapo nimelearn a lot and I'm still learning. Si eti mi ni gwiji or something. And I thank Shirko Media, I thank Lulu Hassan, I thank Jiffy Pictures, team yote ya Zari, Maisha Magic Plus. Yeah, kwenye nimefika ni Mungu, and that's all.